So today I want to show you around Mlimani. So currently we are at Bukhungu. Ona Bukhungu kuna game in fact inaendelea huku, it's very vibrant. Na biashara, that is the beauty about nini Bukhungu, kama kuna game biashara ndio inaendelea, mtu anauza ice cream. And we are now moving hapa hivi ni Volt, one of the very vibrant clubs that we have hapa hivi in Kakamega. Normally this place usiku iko very vibrant, vendors wanauza hapo smoky and the place is fully packed. In fact hapa penye tunaonyesha kuna kwanga na magari ya this place inakwanga parking kabisa, yeo ndio hiyo sasa. Hiyo inakwanga parking all the way. And one thing I've realized ni kuna apartments zimegrow huku and more hotels zinajengwa huku Kakamega. So kuja nami na nikikuonyesha Mlimani, yani uko place yenye imetulia, yani ni machaps tu za birds ndio unasikia, alafu kuna at least that ka serene environment. We kuna wenye wanaitanga like the Karen of Kakamega. So hizi these are just still estates zimetulia. And maybe one would want to know hapa sasa it's like tunaanza kuperceive pesa the moment you get into such environment, watoto wana ride huku, unaanza kunusia nusia tu kapesa. Wacha tuende then tukuonyeshe Mlimani area. Kuja nasi, and this is Amaicayamagharibi. We show you places you might not have a clue about. Yeah, talk of yani that green environment hapa hivi tu place kumetulia, kumetulia all the way. Unaona hapa hivi yani kumenyamaza, so we are getting into Mlimani Estate ya huku ndio wanasemanga ati pesa haina kelele. Trust me, to some level mi nafikiria hiyo ni ukweli kabisa. As you can see, in fact there's a kids nini club program coming up enye wamewekewa, kwa sababu I don't know why these fellas wana assume huku watu wako na pesa. So we are moving around Mlimani, huku bado ni estate. This place you will barely see people wana idle. And hapa hivi by the way, sasa hapa hivi ni kwa Malala, the former senator of Kakamega County. Tushapita kwake, place kumetulia kabisa. Yeah, as you can see, it is all about estates in Kakamega. We show you places enye hata haujui kabisa. Yeah. Where Hindus normally worship. Kuna temple enye imetulia and this is very massive, very massive by the way. Alafu kuna kwanga tu kumetulia and I'm wondering at what time they're not that loud kama sisi, sijui mbona. So this is Swam Road. Tunaonyesha, then tunaenda this side. Yeah, kabisa. It's called the Pramukh side road, the Pramukh side road. This is where Hindus and I don't know why the place inakaa a bit deserted kidogo, but huwa kuna kwanga tu kumenyamaza, kumetulia, and as you can see the environment iko very clean, very pristine. Yani place kwa matajiri, you don't even have to say it. So today I'm just showing you around Mlimani. Next I will show you in a different estate. Alafu I will tell you mostly which kind of people normally stay there from their class. Hata tabia zao, by the way, your manners can kind of detect where you normally stay. So we are now leaving Mlimani and going back to town. And before tufike, we are just about to grab something kwa sababu finally the mall iko hapa hivi.
These houses and
The Cathedral Mall, the Cathedral Mall, a mall meant for certain type of people somehow, mi wanaona hivyo, but it's really nice and the place inakaa, I don't know why, sijui kama mtu ashaikuwa na feeling kama mimi. This place looks ni kama it's a bit picky. Ukiingia tu kwa hii mall una feeling ni kama hujajiamini sana, utafeel ni kama you are in the wrong place because where everything screams of class. So yes, we are now getting into Kakamega town. Hapa hivi Kakamega town, we are moving and we are now going back to another mall, the Quickmart Mall, which was formerly known as Tuskys. Kuna biashara inaendelea hapa hivi, skirts, and hapa hivi skirts you can get at very affordable prices. Wase wa nduthi hapa hivi watu wanachapa mboka as usual. Kuna kwanga hivi Kakamega, yani hakuna kelele nyingi, kumetulia kidogo, lakini trust me. Hello, how are you? Watu wa finally we are getting into Quickmart, one of the biggest malls we have in Kakamega. So next time we'll be moving around, alafu nitakuonyesha where we'll now be visiting. Thank you so much, so much for always tuning in at Amaicayamagharibi, where we get to showcase Those very nice places or those very hidden places that you might not know about in Kakamega County. I'm your host, Faith Shikanga, and this is Amaicayamagharibi.